Bwana Dogo Yusufu mchambuzi bwana mnyama Simba anaendeleza mbio zake za kutafuta kikombe cha ligi kuu ya NBC Premier League. Safari hii unaambiwa ubaya ubwela unamtembelea Azam FC. Tunamwona mnyama Simba anaenda kuchukua alama tatu zingine akitoka kule kuchukua mkoani Lindi dhidi ya Namungo kwa kushinda magoli matatu na pointi 3. Sasa ni Azam FC. Vipi mnyama atatoboa?
Ni mechi ngumu sana kwa sababu ni miongoni mwa mechi ambazo huwa zinaamua hatma ya wewe kutwaa taji, lakini kuamua hatma ya namna gani ambavyo unaweza ukawa na mwendelezo mzuri baada ya hiyo mechi, sio? Wanacheza na Azam ambayo hivi sasa imeimarika sana kwenye maeneo mengi. Yaani unamtaja Azam ambaye ameleta wachezaji wengi sana ambao wana majina makubwa na ametumia pesa nyingi sana kuweza kuwaleta. So matumaini ni kwamba Simba ategemee mechi ngumu sana kutoka kwa Azam FC kwa sababu kwanza aina ya timu zenyewe, yani uzito wa hizi timu zote ni timu ambazo zinajiweza kwenye mazingira yote, kwa maana ya kifedha, kwenye mazingira ya kimashabiki. Ukitaja Young Africans, Azam ina zenye mashabiki wengi.
Lakini hapa kwa mashabiki wengi Azam nanitia shaka kwa sababu kuna mtu mmoja leo kuniambia ukiona Simba anacheza na Azam, mashabiki wa Azam wanakuwa wanatoka sehemu nyingine, na ukiona Azam inacheza na Yanga basi ujue mashabiki wa ya Azam basi wanatoka upande mwingine.
Yeah.
Hilo lina uhakika katika mchezo unaokuja dhidi ya Simba pamoja na Azam.
Iwe ni mashabiki wa Young Africans wanaishabikia Azam, iwe ni mashabiki wa Simba wanaishabikia Azam akiwa anacheza na Yanga, lakini tunahesabu kama ni mashabiki wa Azam FC, sio? Kwa sababu timu inayopewa support ni Azam, sio?
Ni kweli.
So kwangu mimi nafikiri swala mashabiki tuwaachie wenyewe, twende uwanjani, nini ambacho kinaweza kikatokea. Nafikiri kwenye mchezo wa kwanza ambao umepita, Simba akicheza kule Zanzibar, uwanja wa Amani, New Amaan Complex, aliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Aina ya mabao ambayo anafungwa na Leonel Ateba, goli lingine ikafungwa na Fabrice Ngoma. Ukitazama ni magoli ambayo yalikuwa hayana shaka ndani yake, yaani ni ubora ambao Simba walikuwa nao siku hiyo, wakaweza kuwafanya Azam washinde kujibu yale maswali ambayo waliwauliza. Lakini ukumbuke Simba anakwenda kucheza na Azam FC na anaibuka na huo ushindi, alikuwa ametoka kuachana na kocha wake Yusuf Dabo, sio? Maana ni kocha mpya Rachid Taoussi, na amekuja akabadilisha taswira nzima ya kile ambacho kilikuwepo. Unaona hatua ambayo hivi sasa Azam wanayo, wacheza kwenye nafasi ya pili, nafasi ya tatu, nafasi ya pili, ya tatu, sio? Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana ukizingatia aina ya vikosi vyote viwili, lakini bado ukija kwenye namna gani ambavyo Simba anaweza akazichanga karata zake vizuri dhidi ya Azam FC, inakupa imani ya kwamba anaweza akapata chochote kitu. Moja kati ya uwanja ambao umekuwa ukimpa matokeo chanya, yani katika mechi nyingi ambazo Simba amecheza uwanja wa KMC, mechi nyingi sana ambazo ameshinda, mechi moja pekee ambayo alitoa sare magoli 2-2 dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni mechi ambayo itakuwa na ushindani wa kutosha kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja, na nilitamani aina ya hii mechi ingechezwa uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini
Ulitamani Azam FC na Simba ichezwe Benjamin Mkapa, kwa nini sio KMC?
yes. Yeah, kwa sababu ni mechi ambazo zimekuwa zikikutanisha watu wengi na ni mechi ambazo ni kubwa na ni mechi ambazo zina wachezaji wengi ambao ni bora. Sasa kupata ile end product ya namna gani ambavyo wachezaji wanaweza wakawa wanapishana kwenye maeneo ndani ya uwanja na kuulizana maswali wao kwa wao, unatamani kuona kwenye uwanja ambao hauna doubt ndani yake.
Wenyewe wanaita Mzizima Dabi.
Yes, hauna doubt ndani yake. Lakini ukija kwenye uwanja wa KMC, of course ni uwanja mzuri, lakini mapana ya uwanja, lakini pia hata urefu wa uwanja unakufikirisha kuamini kwamba
Manake wewe hapa unazungumzia upande wa mashabiki
nazungumzia upande wa uwanja, yani uwanja kama uwanja, pitch, kwenye ndani ya pitch.
pitch. Lakini pitch si ni viwango vile vile.
Viwango ni vile vile, lakini uwanja wa KMC huwezi kufananisha na Benjamin Mkapa, kwa maana wa KMC bado ni uwanja mdogo. Ukizingatia uwanja wa KMC ni uwanja wenye nyasi za bandia,
Manake unasema ni mechi yenye hadhi kubwa ifanyike kwenye uwanja wenye hadhi kubwa.
ni mechi yenye hadhi kubwa. Yes, yeah, ndio ninachokimaanisha, na iko hivyo mechi nyingi sana ambazo Simba, Yanga, Simba, Azam zimekuwa zikipewa hiyo hadhi, na ndio maana hata mechi ya kwanza ilitokea wakacheza kule uwanja wa New Amaan.
Ndo dhamira yako hiyo.
Kwa nini? Kwa sababu ni uwanja ambao tayari Kwenye viwango vya CAF na kubalika, lakini uwanja wa KMC haukubaliki, sio? So tutegemee moja kati ya mechi ambayo itakuwa na tahadhari kubwa sana na ni miongoni mwa mechi ambayo binafsi naamini itaamuliwa na mbinu za makocha na ubora wa mchezaji mmoja mmoja.
Ukiangalia kikosi cha Simba kilichocheza dhidi ya Namungo kulikuwa na sitofahamu ya baadhi ya maneno yameibuka huko kwamba Simba inabebwa, kadi nyekundu haikuwa sawa, penalti za Simba, kwa nini Simba penalti tatu? Malalamiko yamekuwa mengi sana kwa referee kuamua mikwaju ya penalti na kadi nyekundu. Simba katika mchezo wake dhidi ya Azam, unazungumza nini kwa mwamuzi ambaye atakuwa na dhamana ya kuamua nani achukue alama tatu katika mchezo huo dhidi ya Simba?
Kwenye ukurasa wangu wa Facebook nimepost nikasemaje? Kuna timu ina timu saba, yani kuna timu kubwa imedhamini karibia vilabu visaba ligi kuu, lakini Simba imedhamini marefali. Nikasema hivyo.
Unamaanisha nini?
Yes, maneno mengi sana yamekuwa yakizungumzwa dhidi ya Simba kwa maana kuhusu marefali, namna gani ambavyo wanawabeba, lakini sifikiri kama haya matatizo ya marefali yameanzia kwa Simba. Ni shida ambayo tumekuwa nayo kwenye ligi kuu, lakini pia imekuwa sababu ya sisi kushindwa kutoa marefali ambao wanakidhi vile vigezo vya kuchezesha mechi kubwa kama za AFCON, mechi kama za CHAN. Imekuwa ni changamoto kwa upande wetu kwa sababu hatujawekea miundombinu mizuri ya marefali ya kuwafanya wawe na huo uwezo wa kuweza kuhimili pressure ya nje ya uwanja na kuhimili pressure ya ndani ya mchezo. Kwangu mimi nafikiri refari ambaye atapewa hii nafasi, kwanza anapaswa kujua ni mechi ambayo inatazamwa na watu wengi. So ni mechi ambayo inamhitaji yeye kama refari kuweza kujiandaa kisaikolojia, kuweza kujiandaa kiutimamu wa kifikra, namna gani ambavyo unaweza ukawa unaimudu ile mechi kuweza kuifanya uimudu, kwa maana kuimudu mechi husika. Namna gani ambavyo unaweza ukawa unatafsiri mbinu na sheria za mpira unavyokutaka, namna gani ambavyo unaweza ukasimamia zile sheria, kwa sababu kuzijua hilo ni jambo la kwanza, lakini kuzitafsiri pia ni jambo lingine. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri tahadhari inapaswa kuwa kubwa kwa refari ambaye atapata hii nafasi ya kwenda kusimamia mechi ambayo ina hadhi, mechi ambayo inatoa hatima ya nani ambaye anakwenda kushikilia kijiti cha kuongoza ligi kuu, nani ambaye anaweza akawa na nafasi kubwa ya kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kusiwe na makosa ambayo hayana ulazima, yani makosa ambayo yanaweza akawa yanamuumiza mwingine, ama kusiwe na maamuzi ambayo yatakuwa yanamuumiza mwingine. So tusiangalie namna gani ambavyo yategemea kwa upande mwingine. Kwa hiyo japokuwa ni tatizo ambalo tumekuwa nalo, lakini kuna namna tunapaswa kuweza kulicontrol kama TFF, taasisi, kwa maana taasisi ambayo inasimamia mpira inapaswa kuwa macho na marefali, kwa sababu uwekezaji ambao upo hivi sasa nia ni kuona timu inapata stahiki zake kwenye ndani ya uwanja, lakini pia nje ya uwanja. Mtu ama anavyoweka hela yake, nia ni kwamba ile hela yake ikue. Inakuwaje? Ni kutokana na mashindano ambayo anashika, maana njia zipi ambazo ameziweka kuifanya ile hela yake ikue, namna gani ambavyo anatoa sapoti kwa timu ambayo anaamini itakuja ikinufaika timu, yeye pia binafsi ananufaika. Kwa hiyo kama kuna hiyo hulka ambayo tumeijenga kuamini kuna baadhi ya timu ambazo zina marefa wao ama zinapendelewa, basi tuiondoe, kwa sababu itatuondolea ule ubora wa kuwa na hadhi ya kuitwa ligi bora, kwa sababu ukitaja ligi yetu ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika, sio? So kama kuna makosa ambayo hayana ulazima ndani ya uwanja, maana yake ni kama hii nafasi tulipewa kwa kupendelewa. Sasa nataka tuthibitishe kwamba sisi ni ligi bora na tuna wachezaji bora, so tusifanya vitu kwa kubahatisha. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri mbali na marefali, lakini pia maandalizi kwa TFF lazima wajue ni waamuzi gani ambao wanafaa kuchezesha mechi zenye pressure ya aina hii, waamuzi gani ambao wanapaswa kuchezesha mechi ambazo zina low pressure.
Lakini ukiangalia kikosi cha Simba hapa, nikimzungumzia Jean Charles Ahoua ameonekana mahiri sana kwenye upigaji wa penati. Lakini wakati wa mchezo uliopita kwa maana ya Simba dhidi ya Namungo kule mkoani Lindi, tuliona Jean Charles Ahoua akapiga penati ya kwanza akafunga. Nafasi ya pili ya penati akampatia Ateba Lionel akapiga kakosa.
Lakini penalti ya tatu ikarejea tena mikononi mwa Jean Charles Ahoua, akapiga akafunga. Ni tafsiri gani kutokana na hiki ambacho kimejitokeza tunaweza tukakipata na kujifunza kwa nini Jean Charles Ahoua anafunga bila wasiwasi na Lionel Christian Ateba anakosa, badala ya yeye kufunga aongeze idadi ya magoli lakini anakosa?
Kwanza ni mazingira ambayo mchezaji amejitengenezea. Nafikiri kuna vitu vingi sana ambavyo Jean Charles ameviboresha kuliko ambavyo alikuwa awali. Yaani hata usahihi wa namna ambavyo anapiga faulu zake. Wakati anaingia kuwa na huo usahihi. Yaani walikuwa wanakosa huyo mchezaji wa kuweza kuzitumia mipira ya kutenga. Lakini hivi sasa amejiimarisha zaidi na kuwa bora kutokana na namna ambavyo amejitengenezea hayo mazingira. Yaani tunaamini kama uko bora, yani kama kuna kitu ambacho wewe unacho mwingine hawezi kuwa nacho. Sasa cha kufanya kitumie kuwanufaisha wale ambao hawana. Sio? Kwangu mimi nafikiri Jean Charles Ahoua ni miongoni mwa wachezaji ambao wataendelea kuwa na shaka kubwa ndani ya watu kwa namna ambavyo wanamtazama. Lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao watawanufaisha Simba nyakati tofauti tofauti na kwa wakati mwingi sana kutokana na aina yake ya mpira ambao anaucheza. Si mchezaji ambaye anaongea sana, yeye ni mchezaji ambaye yeye anadili na vitendo ndani ya uwanja. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanahukumu sana makosa ya timu pinzani. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kucheza sana na makosa ya timu pinzani. Kwangu mimi nafikiri kuna sifa ambazo mchezaji anazo na mwingine hana. Yaani inakutofautisha kwamba ubora ambao Chama alikuwa nao, of course Jean Charles Ahoua hana, lakini anafanya kitu bora ama hafanyi kitu bora, kwa maana ya kuwapa Simba matokeo, sio?
Anafanya kitu bora
Na hicho ndio kitu ambacho kinaweza kikambakisha mchezaji kwa muda mrefu kwenye taasisi ambayo anaitumikia. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku tunaangalia end product ya mchezaji, kitu gani ambacho anakitoa. Kwa maana haimaanishi kwamba mchezaji kuwa na jina kubwa kule anakotokea, kuwa na kiwango kizuri kwa namna ambavyo anacheza, yeye ni bora kuliko wengine, lakini namna gani ambavyo anatoa ile end product nzuri. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua nafikiri hivi sasa ameendelea kuwa chaguo la kwanza la Fadlu Davids, si kwa bahati mbaya, ni kutokana na namna ambavyo anacheza. Kama hatofunga ata assist, na amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaunganisha sana umoja wa Simba kwenye eneo la ushambuliaji. Yaani nafikiri Mpanzu ni kama alichelewa kuingia Simba. Unaona namna ambavyo amekuwa akicheza na sifa alizonazo. Moja kati ya wachezaji ambao wameongeza kasi sana kwenye eneo la ushambuliaji, lakini maamuzi sahihi ya namna ambavyo anaweza akawa anautumia mpira kuweza kuinufaisha timu. Ile kasi yake nafikiri walikuwa naikosa kipindi cha kwanza ama wakati wa mwanzoni kabla hajasajiliwa Simba. Kwa kwangu mimi nafikiri Simba wanaingia kwenye mchezo wakiwa wanahitaji kupata alama tatu ambazo zitakuwa zinawarejesha kileleni, kwa sababu kama watashinda wanakwenda kurejea kileleni, lakini kama wakipoteza maana yake matumaini yao kurejea kileleni hayatakuwepo na yatakuwepo labda baada ya dabi kuwa imechezwa.
Unatoa utabiri gani katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Azam? Nani anaenda kupoteza alama tatu na nani anaenda kuchukua alama tatu? Ikiwa raundi ya kwanza Azam FC ilipoteza, safari hii vipi?
I see. Ni kaswali kazuri sana lakini ni kaswali kagumu. Kwangu mimi nafikiri
Au unampa nafasi nani?
Simba yuko uwanja wa nyumbani, sio? Lakini Azam FC atakuwa ugenini. Na aina ya mahitaji kwa Simba ni makubwa kuliko Azam.
Azam.
Na aina ya kikosi, of course Azam wana kikosi bora, lakini pia Simba wana kikosi bora zaidi kulingana na mfululizo wa matukio ndani ya uwanja. Lakini kwangu mimi nataka mechi niiweke 50-50.
50-50.
Yule ambaye atafanya maandalizi ya kutosha nafikiri anakwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ubora wa mchezaji mmoja mmoja, mbinu za makocha na maandalizi kiujumla atakwenda kuamua nani wa kuibuka na alama tatu, lakini ni mechi ambayo naiona ina magoli.
Ina magoli.
Yeah.
Lakini unaniacha njia panda. Mtazamaji wa Mnyasa Media angetaka kufahamu utabiri wako, nani anaenda kukusanya hizo alama tatu na nani anaenda kupoteza alama tatu?
Unajua nasema kwa nini mechi inakuwa na magoli, kwa sababu ni magoli kama magoli. Hajawahi kushinda njaa, yani hakuna mechi nyingi sana ambazo zimechezwa pale, zote tumeshuhudia mabao. Sitaki kusema hii nani anakwenda kushinda kwa sababu ya aina ya vikosi vyote viwili. Na kama nikisema Simba anakwenda kushinda ama Azam anakwenda kushinda, maana yake ni kama namnyima uhuru timu nyingine, kwamba kuonyesha kwamba mwenzake ni bora kuliko yeye, lakini nataka mazingira ndo yakaamue, yaani ubora wa timu ambayo uko nayo na ubora wa mchezaji mmoja mmoja na mbinu kiujumla. Of course Fadlu amekuwa bora sana na mechi nyingi sana amepata matokeo, lakini wanakwenda kukutana na Azam. Kama akishinda kwa mara ya pili, of course mimi nakwenda kuthibitisha moja kwa moja Fadlu Davids ni kocha ambaye hapaswi kufananishwa na kocha yoyote ligi kuu.
Kama endapo atachukua alama tatu dhidi ya Azam FC.
Yeah.
Nikutakie kila laheri na tusubiri tuone nani atachukua alama tatu katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC.
Asante, kila mtu atafikiwa kwa wakati wake.
Kila mtu
Atafikiwa kwa wakati wake.
Shukrani sana.
Asante.